Paid.
Chanzo cha pili kulipia au payment.
Chanzo cha tatu.
Ni vyanzo vya nini?
Na
Ni vyanzo vya nini?
Sara, sikusikii.
Ni vyanzo vya nini?
Vyanzo vyako vya mauzo. Sara, sauti yako iko chini, ni simu yako ama ni wewe unazungumza taratibu?
Haya, sawa.
Yaani mtu kama anategemea biashara yake alipie peke yake, ina maana bado anafeli. Kwa hiyo chanzo cha kwanza lazima utumie kulipia. Chanzo cha pili utumie bila kulipia, vyanzo vya kutokulipia. Jambo la tatu utumie vyanzo vya kupendekezwa ama referral sources. Referral sources. Referral sources. Sasa Aristidia, mpaka sasa hivi katika hivi nilivyotaja vitatu tu, wewe unatumia kipi?
Mimi hapo ninacho ndio hiyo kutolipia.
Ambayo ni organic, si ndio?
Yes, hiyo vyanzo vya hiyo literal sources ndio sielewi inakuwa.
Okay. Referral sources ni watu wanapendekeza. Utaona mtu anakusemea vizuri kwa mtu, kuna mtu anakurecommend mtu aje kununua kwako, ndo maana yake. Yaani kama mimi niweza nikamwambia mtu nenda kamtafute Abela ununue kwake, hiyo ni referral source. Abela, onyesha mkono pia na wewe.
Okay.
Samahani,
Naam.
samahani, nimeingia kwa kuchelewa, sijui umeanzia wapi.
Ah. Nilikuwa nasema at biashara ianzie na mute mic.
Nakupata mwalimu.
Mute mic.
Mwalimu, pia sijui kwako tangu masomo ya juzi kama kuna mwangwi, sijui ni mic yako.
Hapana Grace, mkiacha mic on Grace mtanisikia kama nina mwangwi. Mbona tangu nimeanza hujasikia mwangwi?
Naongea basi sauti ya chini. Hata ile video ya mwisho umepost ilikuwa sauti nasikia kama kuna mwangwi. Au sijui kuna mtu unaweza kuweka mic on.
Hebu mute wote, mkimute mic mtanisikia vizuri, ila ukiacha mic on ndo hapo inakuwa sauti zinaingiliana. Wote zuieni mic. Sara zuia mic wote.
Au chini pia sijui ni video labda.
Grace.
Okay.
Hmm? Nini? Mm. Hapa mkizuia sauti wote mnanisikia? Nyosha mkono tu, msifungue mic.
Ndiyo,
Ndiyo mwalimu, tunakusikia.
Msifungue mic sasa. Yaani nyosha tu mkono, najua mmenisikia, mnanisikia vizuri. So ina maana tatizo sio mimi, tatizo ni mkiwaka mic on sasa ndo tunakuwa tunashindwa kusikizana. Haya, tumesema kila mfanyabiashara at least, nilikuwa namjibu Aristidia, kila mfanyabiashara au kila biashara at least iwe na vyanzo vingi, at least minimum vyanzo saba. Vyanzo saba vya nini? Vya kukuza biashara, kuuza biashara au kuleta wateja. Chanzo cha kwanza ni kupitia vyanzo asilia ama organikia, yaani ni unatengeneza maudhui, unaenda tu, unaenda tu. Mfano moja nikwambie ni ukweli, sisi Dukahuru Company tunategemea vyanzo asilia, vyanzo vya referral, vyanzo vya community. Kuna mtu kaacha mic on Aristidia. So vile vyanzo sisi hatufanyi sana vya kulipia, kwa sababu vya kulipia iko hivi. Leo niwafundishe kitu mjifunze leo. Assume sasa hivi Abela na Jaki wanakuwa marafiki, lakini urafiki wa Jaki na Abela unakuwa ni urafiki wa kuhongana vitu. Kwa hiyo ili Jaki ampigie Abela, lazima Abela awe anampampa Jaki hela kila weekend, na ili Jaki aende kwa Abela, lazima Abela atafute zawadi, ampigie simu, amtafute, ampe hela na vitu kama vile. Nijibuni swali, Ili mahusiano ya Jackie na Abela yaendelee, kinatakiwa kitu gani? Nyosha mkono nikuruhusu ujibu. Yaani ili ule urafiki wa Abela na Jackie uendelee, inatakiwa kitu gani? Alistedia. Yes, Abela.
Mwalimu, naomba uexplain kidogo, urudie tena.
Haya, naomba nitoe mfano mwingine. Mwalimu Dukauru kaenda kufundisha Tabora. Kufika Tabora akakutana na binti anaitwa Grace. Mwalimu Dukauru mbwembwe za kiume akatoa kwanza hela akampa ule binti. Grace kuona hela akatabasamu. Mwalimu Dukauru akamwambia ziko nyingi, baadaye baada ya darasa nitafute. Grace akamtafuta baada ya darasa. Mwalimu Dukauru akampa zawadi tena, akampa na simu, akampa na saa nzuri, akamwambia mimi nataka uwe rafiki yangu. Kwa hiyo kawa kila mara Mwalimu Dukauru anampa Grace vihela. Sasa swali, ili uhusiano katika Mwalimu Dukahuru na dada Grace udumu, inatakiwa nini? Abela?
Kwa mawazo yangu, ili uhusiano uhudumu, Grace naye lazima aonyeshe ushirikiano na yeye awe na kitu cha kutoa.
Ana mfumo. Yeye hataki hata mahusiano. Yeye anataka tu apate hela zake, maisha yaendelee. Sasa ili Mwalimu Dukauru adumishe mahusiano anatakiwa afanyaje, Jacqueline?
Yaani mwalimu, ukikata hiyo hela tu una mahusiano hapo. Yaani ukikata vizawadi, ukikata hela, ukikata hivyo mapochopocho, yaani uhusiano unakatika hapo hapo. Yaani lazima uendelee kumhonga hivyo hivyo Grace, umhonge umhonge mpaka aingie line, yaani moja kwa moja.
Haya, naombeni nikwambieni kitu kutokana na hicho. Wangapi ambao wanategemea matangazo ya kulipia tu? Yaani analipia sponsored ama analipia watu wamtangazie tu? Nani? Anyoshe mkono. Nani anategemea matangazo kulipa tu? Yaani yeye ni analipa tu. Mwanzo mwisho.
Mwalimu, nimeacha. Zamani nilikuwaga hivyo, lakini siku hizi nalipiaga, siku nyingine silipii hivyo, lakini kuna kipindi nilikuwa hivyo.
Upendo amenyosha mkono, hebu tumuulize Upendo kama anaendelea. Upendo, umenyosha mkono, ulikuwa unataka kusema?
Ila mwalimu,
Eh?
mimi nilikuwa nikilipia ndio naona watu, nisipolipia siwaoni, nawaona wale wale ambao walikuwa wananunua, wapya wanakuwa wachache.
Sasa ndo kitu ambacho Jack ametujibu. Ukianza mahusiano yako ya kuhonga, utahonga milele. Ndo maana mimi sio mpenzi sana wa kumshawishi mtu. Sara, mute yako. Mimi sio mpenzi sana wa kumshawishi mtu afanye kulipia matangazo kichwa kichwa. Sio mtu wa namna hiyo, kwa sababu kwenye ukuaji wa kulipia, yani paid growth, ni kwamba the more unalipa ndo the more unajulikana na kukua, but the more unalipa ndo the more gharama inaongezeka. Yaani hichi kitu mkielewage, lakini the more unalipia ndo gharama inazidi kuongezeka. Ngoja nikupe mfano. Ukilipa matangazo leo, hujawahi kulipa kabisa, ukalipa leo matangazo ya dola 5 5, utapata matokeo. Hey. Utasema mwenyewe haya si ndo maisha sasa, humu ndo kuelemea. Lakini kadri unavyozidi kulipa, wao wana akili, walazima wakufanya uspende hela nyingi. Kwa hiyo wanaanza kulimit, kupunguza matokeo yako ili ulipe zaidi. Wanapunguza matokeo ya dola 5 ili ulipe zaidi. Mwenyewe unajiambia si niweke dola 10, naona dola 5 haina matokeo tena. Unaweka dola 10. So maana yake ni kwamba ukuaji wa kulipia maana yake unaongezeka gharama kila siku, na ni kitu cha lifetime, utalipa mpaka mtoto wa Mariam arudi Yesu. Yaani utalipa kwa sababu there is no way utaweza kustop kulipa. Kwa hiyo utalipa sponsor, unalipa sponsor, utalipa kina Juma Lokole, lipa sponsor, lipa sponsor, lipa kina Kilima Story, lipa. Alafu kila unapolipa unaona matokeo hayatoshelezi, matokeo hayatoshelezi, unaona da, gharama zinazidi kuongezeka. Kwa hiyo mwisho wa siku hauwezi ukategemea paid growth peke yake. Hapo sasa Alistide umenipata idea akili yangu eh? Hello?
Ndio mwalimu.
Ehe. Kwa hivyo lengo la sisi ni nini? Tunataka tutengeneze mazingira ya paid growth, ukuaji wa kulipa, lakini at the same time tutengeneze matokeo kwenye organic growth, ukuaji wa kutokulipa. Lakini pia tutengeneze matokeo kwenye referral, yani tukue kwa kusemwa na watu, kupendekezwa na watu, kupendekezwa na watu. Lakini pia tukue kutokana na community choice. Inaitwaga society community, lakini ni community choice. Yani jamii inakaa inasema tunamchagua fulani, tumempendekeza fulani, tunamuona fulani ndo wa maana. Kwa hizi za ukuaji zote ziko nyingi, lakini nakupa tu briefly. Ukikua kutokana na kulipia kidogo, ukakua kutokana na content zako kidogo, ukakua kutokana na watu wanakuzungumza, word of mouth, wanakurefer na kadhalika, ukajumlisha na ukuaji, jamii yenyewe ikaanza kukupick kwa sababu ya matokeo mazuri unayofanya, wewe utakuwa unstoppable na hautaingia gharama kubwa sana kwenye kumaintain ukuaji wako kama ambavyo utaingia gharama kumaintain ukuaji wa kulipia peke yake. Alistida, nimeeleweka sasa baada ya kujibu hivyo, si ndio? Umeelewa eh?
Nimeelewa.
Yes. Kwa hiyo mimi nina njia ya kufanya yale mahusiano ya Mwalimu Dukahuru na Madam Grace yakatoka kutoka kupeana mpaka yakaja kwenye kutokupeana. Niwafundishe hao?
Ndiyo.
Okay. Namna ya kubadilisha mahusiano ya kulipia au ya kupeana kuja kwenye mahusiano ya kutokulipia inatokana na vitu kadhaa. Kimoja, wakati unalipa upendo ulikuwa unafanya unalipa matangazo, hata Sara unalipa matangazo. Wakati unalipa matangazo, zalisha maudhui ya kawaida. Maudhui unayozalisha mojawapo ni yale nilowaambia mfanye jana na juzi, storytelling. Storytelling kivipi? Hivi assume yule Mwalimu Dukahuru akati yuko Tabora alipokutana na dada Grace akaanza kumpa pesa kumshawishi, kisha baadaye Mwalimu Dukahuru akawa anakaa na Grace anapiga naye story, anamwambia usione hivi bana, unaweza ukaniona kama mimi ni mtu wa kutoa tu pesa kulaghai watu. Hapana, mimi kuna kipindi bwana nilikuwa. The more yule Grace atakupa sikio la kukusikiliza, anabadilisha moyo wake. Sasa anaanza kuona mbona huyu mtu kama ni mwema, ngoja nimpe chance nimsikilize. Uongo Grace?
Ndiyo mwalimu.
Sasa anapokupa chance kukusikiliza pale, anataka kuangalia nini cha ziada ulichonacho. Ndio maana wakati unafanya sponsored sio kitu kibaya. Shida ni kwamba ukianza kufanya sponsored unadharau kufanya content, una ignore, unakaa tu umerelax. Kwa hiyo mwisho wa siku matokeo yake yanatokana na kulipia sponsored sana. Mimi ninachotaka, nataka wewe unapolipa sponsor uendelee kuzalisha maudhui, tengeneza content, fanya storytelling, post social proof, fanya kama charity uliofanya leo umehojiwa, fanya content kama hizo, ili hata mtu anapokutana na tangazo lako la sponsored, anapokuja kwenye page yako anakuta content, anasema okay, hebu ngoja nimfollow huyu mtu, ana kitu cha maana. Ah, okay, hebu ngoja nimsikilize sikilize. Lakini shida ni kwamba kila mfanyabiashara akifanya sponsor, ukikutana na sponsor yake, ukienda kwenye page, hana cha kukushawishi ubaki, isipokuwa nini? Isipokuwa labda ni kuna bei ambayo umeimudu unaweza kununua, lakini hana cha kukushawishi ubaki. Umeelewa sasa? Kwa ndio maana mimi Aristide ana focus kila mtu aweze kuzalisha maudhui ili asitegemee nikilipia itapata matokeo. Ukilipia kipuuzi utatumia pesa na matokeo hayatafanana. Unaweza siku kutumia mpaka dola 1,000 ambayo ni milioni 2 na kitu, alafu ukafanya mauzo milioni 1,800,000. Inatokea sana. Unaweza kufanya matangazo hela nyingi kwa umespendi kama milioni nzima, au ukapata faida labda 200,000 tu, umeshaspendi milioni 1. Kuna namna unaweza ukakwepa ile gharama kwa kufanya nini? Kwa kuzalisha maudhui organikia. Yale maudhui organikia yanafanya sasa mtu anapata Sababu ya kubaki kwako, kukusikiliza, kununua kutoka kwako na kadhalika. Yes, Grace. Naam, Grace.
Mwalimu, au imejibonyeza bahati mbaya.
Umejibonyeza. Haya, tuendelee. So, assignment nilitoa storytelling, nataka feedback kutoka kwa mtu alofanya. Nataka ni tuchukue maoni, tuchukue feedback wengine pia mjifunze kitu kutoka hapo. Alifanya Charity, umechelewa kuposti. Nani alifanya kwa wakati akaposti? Husna uliposti niliona, Alistid uliposti niliona. Nataka feedback.
Niliposti mwalimu.
Ehe, nipe feedback. Hello.
Hello.
Nataka matokeo sasa.
Mwalimu, samahani hapo naomba niulize kidogo. Hapo kwenye matokeo ninachokuwa natakiwa niwe naangalia kwenye vitu gani?
Ukipostigi content zako kama unaonaga matokeo labda baada ya lisaa, nusu saa, ikoje? Na sasa hivi unaiposti.
Yaani matokeo ndo zile kwamba mtu ile anakuwa sijui amelike au amecomment, ndo hivyo tu.
Sawa, hata hivyo
Inachukua muda, alafu pia hata hizo likes unakuta zipo hata 4.
Hiyo ulioposti sasa hivi imekuwaje?
Hiyo nilioposti sasa hivi mpaka ile jioni naangalia kulikuwa na likes 3 tu.
Ambayo hiyo ndio umeposti kutoka kwenye darasa letu.
Nimeposti jana. Jana hiyo hiyo muda ule wakati natuma kwenye group.
Ehe, ambayo hiyo sasa na zile ambazo umeposti nyuma. Ukicompare.
Nyuma kulikuwa hamna kabisa like hata moja.
Na sasa tupate, maana yake ni kwamba hii uliofanya mpya kidogo imepata mwamko.
Kidogo hata kwenye TikTok pia
imepata mwamko.
Walau kidogo.
So maana yake ni kwamba mwelekeo huu tunaoenda sasa hivi ni mwelekeo mzuri.
Sawa.
Na wewe nataka wewe ndio useme.
Be?
Nataka wewe ndio useme.
Naona kuna mabadiliko kidogo. Ingawa bado sijui, nafikiri ni hapo kwenye content, bado kwenye storytelling labda bado haijakaa vizuri.
Hapana, fikiria wewe unataka matokeo wakati ndo kwanza umeanza.
Kwa kweli.
Yeah, subra.
Walau.
Sasa nachukua tutengeneze na nyingine na nyingine.
Sawa mwalimu.
Haya. Mic yako Charity naye tuambie.
Mwalimu,
Naam, naam.
mimi naomba niulize hapo kutokana na Alistizia alivyosema.
Okay.
Unaweza kukuta umepost content. Mimi najua mimi darasa la kwanza nilikuwepo na hili ni la pili, lakini siku hizi I'm really trying to post na nini. Na video zangu nyingi zile za kuelimisha elimisha ndio huwa zinaniletea watu wengi. Lakini kwenye likes za zile videos zinakuwaga ni ndogo, lakini nikienda ku view insights naweza nikaona non followers labda 30%, kuna zingine non followers labda 64%. Ndio hayo matokeo unayoyaongelea ama matokeo ni ile likes tu, ama sijaelewa? Naomba ujaribu.
Hapana.
Mwalimu, naomba niongee pia.
Okay.
Halo. Mwalimu, mimi kwa mara ya kwanza niliposti video ulivyotufundisha kwamba tujichukue na sisi, nikaposti video ambayo nilijichukua mimi. Sijawahi kuona, yani mimi sijawahi kupata hata komenti tatu kwenye message, yani zaidi ya wateja wale wanaonifuata moja kwa moja, ila ile Ina comment sijui 20 na ngapi, watu wamelike, alafu nikaja nikaisponsor, nilisponsor nikaweka kiwanja kimoja nauza, nimepata wateja wengi hatari. Kwa hiyo kwa kweli mimi naona hii imenisaidia sana.
Nilikuwa nasema hivi, Charity, hongera sana. Nilikuwa nasema hivi, kama mfanyabiashara jiulize swali hili. Anauliza swali saa zile, matokeo ni likes. Unanisikia?
Kusikia mwalimu, nakusikia. Nakusikiliza, ndio maana sijajibu. Kama unajua, je, matokeo ni likes peke yake ama ni vile hata watu wanavyokuona?
Mfanyabiashara
Kuna mwingine anakuambia hivi labda nimekuona, lakini likes ni ndogo ya zile video, lakini mwingine anambia kitu fulani ulikifundisha nikakiona, yani hivyo.
Mfanyabiashara, ukitaka kufanikiwa kwenye biashara, angalia what works for you. Mfano, umefanya content za kawaida, alafu unaona kabisa mwitikio sio mkubwa. Ukafanya za tofauti, ukaona mwitikio umekuwa mkubwa. Yaani shikilia huko huko. Huko kwenye matokeo, shikilia huko huko, tembea nako. Let me tell you why. Wewe unachokitafuta ni matokeo ya biashara, kuuza. Na ili uuze lazima kutokee, unajua ili moto wake lazima ziwepo cheche na moshi ufuke. Unapouliza matokeo Grace, hatuangalii likes peke yake. Ukiposti post ya kawaida Grace, utaona umekaa masaa mawili matatu ndio utaona comment moja, like moja, view moja, share moja au hamna kabisa. Je, ulivyoposti za tofauti sasa hivi ikoje? Oh, baada ya muda mfupi likes, baada ya muda wa pili share, baada ya muda wa tatu save. Ina maana hii ina mwamko. Sisi kama wafanyabiashara tuna focus kwenye palipo na mwamko. Kwa hiyo unaangalia pale kwenye mwamko ndo unaweka jitihada pale, hauangalii kule ambako hakuna mwamko. Wewe Grace umeposti content yako, either imepata share haraka kuliko zile zingine, either imepata save haraka kuliko zile zingine, either imepata comment haraka kuliko zile zingine, either imepata likes haraka kuliko wengine. It means hii imepokelewa. Mfanya biashara ni sawa na mpishi. Unapopika chakula, unapoona watu hawaongezi, kama mpishi unatakiwa ujue chakula hakijapendwa. Unajuaje watu wamependa chakula chako? Angalia siku atakwambia niongeze kidogo, niongeze kidogo, anasema ah, wanapenda chakula hichi. Kwa kama unapenda labda wali maharage, angalia ni mseto au maharage ya kawaida, mseto. Ah, ngoja ni mseto. Kwa mseto, mseto, pilau, sijui nini. Changanya changanya, utaona. Utaanza kuona sasa watu wanaitikia msosi wako. Kwa hiyo Charity, lengo langu na darasa hili na kukufunza ni kwamba Charity, wewe angalia katika yote ninayokuambia, kipi kinapata matokeo kwako unayoyataka. Kile kinachopata matokeo kifanye mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mpaka ufike wakati pia na chenyewe kiwe hakina matokeo. Sasa unarudi tena darasani, mwalimu nipe kingine tena, unaenda na kingine. Hivyo ndio utaweza kufanikiwa kwenye biashara. Kwa hiyo kama wewe unatengeneza content zako alafu hazina mwitikio, anza kufikiria namna nyingine kufanya content ili zipate mwitikio. Hilo ndio nilikuwa nataka nisisitize Grace. Upo? Grace, upo?
Nipo mwalimu.
Haya, tumeelewana sasa. Now, Charity, Alistide, hebu kwanza tusikize wengine kwanza afu ndo tuendelee.
Abe mwalimu.
Beusna. Na
Ah, oh, sorry.
Beusna najua ni account, ni assignment ya kwanza kufanya. Vipi umeiposti?
Yes, mwalimu, nimeiposti na mwitikio umekuwa mzuri kwa sababu mostly wamenitafuta watu ambao wanataka kuanza skincare kutokana tu na ile posti.
Okay. Okay.
Kwa mtu kweli mimi jamani sifanyi skincare sio na nini. Kwa hiyo nimepata hayo maswali mengi, kuna ambao wamekuja kununua, kuna ambao bado hatuja close the deal, lakini kwa mwitikio wa watu ambao wanataka kuanza skincare ulikuwa mkubwa.
Hongera. La kufanya sasa Beusna.
Asante.
La kufanya, jifunze kitu kimoja Beusna. Watu masikini, masikini ni lugha mbaya lakini tunaambiana. Watu masikini ukimbilia kununua vitu. Achana na hao watu. Uza kwa watu watatu. Mtu wa kwanza tu tajiri. Tajiri ni ufahamu, sio fedha, sio fedha. Mtajiri ananunua muda. So atanunua muda wako umweleweshe afanye nini.
Atanunua muda wako umchagulie package gani. Wa pili uuze kwake, nunua mtu mwenye malengo, ambitious one, mtu mwenye maono yake, ana malengo yake. Huyu mara nyingi ananunua elimu. Kwa hiyo utaona ukishare vitu kuhusu elimu wanakuja sana, kwa sababu wana malengo, wanataka kufanikiwa, wana maono fulani. Hawa ni ambitious. Mtu wa tatu umuuzie na ana hela nyingi sana ni watu wavivu. People. Watu wavivu wanatafutaga distractions, yaani vitu vya kuwapotezea time, vya kuwapumbaza kwa muda ule na kadhalika. Sasa wakati unafanya biashara Biusna, na hiyo content unaipost hivi, hiyo content ndio itakwambia kwamba wateja wako ni kina nani, bei gani wanamudu na ni engo gani ukigusa wanasikia maumivu. Alafu katika hicho ulichokipata kutokana na hiyo content, nataka unizalishie content ya pili kutokana na hiyo hiyo content, ndio itakuwa assignment ya kesho kwa wote. Nizalishie content ya pili kutokana na content hiyo uliyotengeneza, izalishe part 2 yake. Alafu tuendelee mwendo huo, tuone at least zifike content tatu, nne mpaka tano, nini kitatokea cha tofauti? Sawa eh?
Okay. Sawa mwalimu.
Tuone nini kitatokea tofauti. Lakini hongera sana. Imagine content ya kwanza umeanza kupata response, mashallah. Hongera sana.
Shukrani.
Haya, Sara Upendo mwingine sijajua kama mmefanya, naomba feedback tu kama mmefanya, tuendelee hapo hapo, kwa sababu tunachotaka tunataka tuzalishe matokeo, na kama ni matokeo tunataka tujue namna ya kuyatumia matokeo. Yes. Grace, una la kusema? Naona umenyosha mkono au bahati mbaya?
Kilanga Komo, bahati mbaya nikisikia mambo ya assignment sina la kusema.
Una la kusema?
Nimejibonyeza bahati mbaya mwalimu.
Haya basi, kama ni hivyo niseme hivi, wakati tunaendelea kupush biashara zetu, kumbukeni kitu kimoja. Sometimes sio lazima wewe mwenyewe come up na idea zote. Mimi nataka assignment ya pili muijaribishe hivi, sitaki hata kuwachosha, nataka tu assignment ya pili mzalishe kutokana na content ya kwanza. Grace, mnakumbuka darasa mlolifanya nyuma, tulikuwa tunafanya kitu kinaitwa content repurposing. Content repurposing ni kuzalisha maudhui kutokana na wazo ambalo tayari umeshalifanyia kazi. Sasa Charity, Bihusna, Abela, Alestidia, Upendo, Jacqueline, nataka wote mzalishe maudhui kutokana na kile ulichokisema. Kama Jackie umezungumza kuhusu benki, kazalishe maudhui ya pili kutokana na ile benki. Bihusna umezalisha maudhui kutokana na hiyo story ulioshare. Charity zalisha maudhui ya pili kutokana na ile. Abela, I want you to repurpose it ili utoe kitu cha pili kutokana na kitu kile kile cha kwanza ulichokisema. Tuone response itakuwa nzuri ile ile au itashake, na kama itashake we need to come and kuiperfect ile content yetu tena vizuri. Kwa hiyo nataka kila mmoja azalishe idea, I mean the content ya pili kutokana na ile ile idea ya mwanzo, then iwe katika mfumo ule ule wa storytelling. Sawa jamani, mtindo ule ule wa storytelling uzalishe content ya pili. Hebu tuone Bihusna, DM ngapi zitaongezeka sasa hivi? Charity, tuone watu wangapi watakuja sasa hivi. Sawa Jacqueline, tuone wangapi watakuja. Wakija
Sorry mwalimu, mimi nilitoka, simu yangu iliisha chaji ndo nimerudi, nimekuta tunaambiwa kazalishe content nyingine.
Wewe umesema kitu kuhusu nani? Kuhusu benki.
Tuliniambia jana mwalimu, au umesahau?
Sasa nataka ukazalishe content ya pili kutokana na hiyo mada ya benki.
Ah, okay.
Yes. Yaani kila mmoja
Naweza nikawafunulia benki ni nini?
Yes. Yaani wewe nataka tu uzalishe mada ya pili kutoka ile ile mada ya benki. Hivyo ili tuone response itaendelea, itakuongezeka zaidi au itakuwaje. Hiyo inaitwa content repurposing. Najua kama kidogo Jack sema ukupata muda wa kupractice.
Yes, nakumbuka.
Yes. Ndo assignment ya kesho actually kwa kila mmoja. Charity, na wewe swali lako.
Mwalimu, mimi content ambayo nimeielezea hapa iliyonipa matokeo ni ile ya kwanza kabisa. Kwa hiyo sasa niifanyie ile au hii ambayo sijaipost?
Unafanyia ile iliyokupa matokeo.
Hata Jackie ile ile ya kifuko pia, lakini nataka ile ulipata matokeo uzalishe kitu cha pale.
Aha, sawa. Sawa mwalimu.
Yaani, maana yake ni kwamba kafanyie remix. Rayvanny alitengeneza nyimbo nzuri duniani inaitwa Tetema. Akaona amekosa ingine, akasema hapana, hii tutaenda nayo duniani. Akatengeneza remix hapo hapo. Na wewe nataka utengeneze remix kutokana na maudhui watengeneza. Alafu tuone how farther are they going to take us.
Aya, sasa kingine mwalimu, mimi katika kufuatilia fuatilia huko nikaambiwa kupost Facebook pia, yani kama una sponsor ukianza kufanyia huko Facebook inakupa wateja wengi zaidi, lakini shida ninayoipata na wateja wa Facebook wanalalamika kwamba prices zangu ziko juu, lakini hawa wa Insta nawapata wachache. Unakuta ni mtu ambaye anajua kabisa, tuseme labda wewe unauza na mimi nauza Kisota, wanajua kabisa Kisota ni sehemu wanaokaa watu wa namna fulani. Kwa hiyo kiwanja hata kikiuzwa milioni 150 ni kitu cha kawaida, ila Facebook bana, napata complaints sana, yani watu wanasema he, kiwanja tu milioni 150, wewe mbona uongo, sijui nini. Kwa hiyo kuna comments za hivyo nyingi sana. How do I deal with that, mwalimu?
You want me to answer right now au to focus na assignment?
Yani mwalimu, ukimalizaga unakimbia.
Nikuulize swali, Charity.
Yes mwalimu.
Nenda Hyatt Hotel pale Hyatt Kilimanjaro.
Yes.
Kaulize wanalala shingapi per night. Shingapi wanalala per night?
Si chini ya 400,000.
Sasa ukifika pale Hyatt muulize receptionist mnalala shingapi kwa usiku, atakwambia 400,000. Mwambie he, mbona ghali hivyo? Kitanda cha kawaida kama kinacholala pale nani Mtakuja Guest House. Atakujibuje?
Au nyumbani kwangu. Ataniambia nenda mtakuja. Ataniambia nenda mtakuja mwalimu.
Nimekusikia.
Au atanijibuje?
Nimekusikia.
Au anaweza akanijibu pia nikatafute hela kwa sababu hana namna ya kunipunguzia. Hiyo ndo bei yao, na wana aina ya wateja ambao wakifika pale hawa complain.
Umepata jibu au bado hujapata jibu?
Nimepata kwa mbali, lakini ningependa kusikia kutoka kwako.
Maisha magumu kwa sababu ufanye kazi utafute hela. Usilalamike vitu vya bei ghali, sema wewe una hela. Masuala ya kusema kiwanja cha milioni 150 hamna hiyo hela, wewe katafute hela.
Aha, asante mwalimu.
Ngoja niwafundisheni kitu kimoja. Wafanyabiashara wakubwa wote wanarudi, wako rude. Kiswahili cha rude ni nini? Rude. If someone says you're rude, anamaanisha nini?
Rude ni kutokuwa na lugha nzuri ya biashara, lugha mbaya.
Wastaarabu.
Sasa ukitaka kuamini wafanyabiashara wakubwa wote wana lugha mbaya, nenda kaingia ofisi wanazouza latest Mercedes ama Rolls Royce, afu waambie mnauza shilingi ngapi? Wakikwambia bilioni 2, waambie hey, mbona Toyota anauza gari milioni 100 tu. Sikia utakapokujibu, utaandika kwenye diary. Yaani ukikujibu utaandika kwenye diary, utakaa nacho mpaka unakufa.
Asante mwalimu.
Ni kwa sababu mara nyingi tunatafutaga kitu ambacho hatuwezi kukimudu, alafu mimi kuna siku moja niliwahi kusafiri nikiwa nafanya kazi na Wachina, nikafika sehemu Wachina nakula sushi. Sushi si mnakijua kile kijiportion tu cha
Yes.
Back in the day ilikuwa kinauzwa hela nyingi. So wakati nafika pale nikasema ngoja ni act kama wenyewe. So mimi nikakaa tu nikachukua zangu uma nikawa nakula fresh. Bili ilivyokuja I was like, then siku moja nikachukua marafiki zangu nikaenda nao nikakaa nikaagiza. Kipindi 2010 11 nikaagiza nao wakaagiza. Wakasema hii hata sijashiba bei ghali hivyo. Nikawaangalia nikasema nyie wenzangu nishavuka level. Mimi niko level za huku, nyie mko level za huku. Mmelalamika bei, mimi silalamiki bei. Ndio maana nikasema tena hapa Charity, nikawa namwambia nani Bi Husna, matajiri wananunua time. Yaani kitu kinachoweza kuokoa muda, matajiri wananunua. Kitu ambacho kinaweza ikawa maskini wananunua vitu. Ndio maana maskini ukimjazia sahani lina ugali, bakuli lingine lina mboga, bakuli lingine lina biringanya. Yaani maskini anaona ehe, hichi chakula sasa ndo cha 300,000. Lakini matajiri wenyewe wanataka kitu kinachookoa muda, kwamba ni kila hii sushi haraka haraka, nikaja na supu yangu vizuri, nikaja na maji, napata choo chap chap, sipati masuala ya cholesterol, tumbo silimi na nini, fresh. Hii inaokoa muda.
Matajiri wananunua vitu, mlundo wa vitu. Alafu watu wenye maono na malengo wananunua elimu, kujifunza, na watu wavivu wananunua vitu vinavyowavurugia muda, vinavyowavuruga mambo. Sasa Charity, wewe unafanya biashara na watu wamejiweza, ambitious, na watu matajiri. Ukimsikiliza mtu masikini na ukimsikiliza mtu ambaye ni mvivu, complaint zake zitakuwa ni hizo. Wewe nikuulize kitu, Charity.
Ndiyo mwalimu.
Huduma moja tunayotoa sisi hapa ofisini ni ushauri.
Ndiyo.
Unajua tunachaji shilingi ngapi ushauri?
Hapana.
Dola 150.
Wow. Ooh.
Now, dola 150, Charity, niuzie, hebu wewe kuwa Dukahuru, mimi niwe Charity. Can you try?
Right now mwalimu, jamani kweli.
Yes, sasa hivi nataka ufeel wakati unauza, angalia mtu unayemuuzia. So Dukahuru,
Okay. Yes, karibu.
Nataka ushauri basi, biashara sielewi, mambo sielewi, nimechanganyikiwa.
Karibu Charity.
Naweza nikapata hata muda nikutane na wewe tuongeongee kidogo, nione unaweza ukanishauri mambo.
Ndiyo, karibu sana ofisini. Karibu sana ofisini. Tuna session za one on one. Uje na zinalipiwa. Karibu.
Unaweza ukaja ofisini kwangu, maana sitaki kuja huko, naona tunaona tab tab tafurahi. Unaweza ukanifuata?
Hapana, kwa sababu kuna wateja wengine wananitegemea hapo ofisini. Labda naweza kuja, lakini utalipia gharama zangu za mafuta na muda.
Nikija ni shilingi ngapi utanichaji? Ngoja nikufundishe kitu. Ulivyosema utalipia gharama za mafuta na muda, tayari umeanza kumuuzia maskini. Maskini ndo ananunua vitu.
Yo.
Maskini anataka umuelezee hiyo hela utatumia ni kwenye mafuta unatumia pana. Na mtu ambaye ana ambitious ama ni mtu ambaye ana ni expensive ama ni mtu rich huwa anaangalia will you solve, utatatua hili tatizo.
Ndiyo. Ana
I don't care utakuja na ungo utapaa, I don't care, but utatatua tatizo. Hii hela yako unaenda kaonge kanda kale, mimi I don't care. Nataka nikuulize utatatua tatizo. Kwa hiyo wakati unauza hata wewe Charity usiseme kuja kuangalia site utanipa 200,000 kwa sababu utatumia mafuta.
Yani mwalimu umeongea kitu cha maana sana. You know why? Mimi nilivyokuwa naanza kuwa dalali nilikuwa na chaji gharama za kupeleka watu site. Baadaye nikawa napata wateja fulani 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 hivi wananipigia habari, tunataka kuja site Jumamosi. Ehe, tutakupataje? Nawaambia tukutane labda kuna sehemu hapa ni karibu kunaitwa Mji Mwema, tukutane Mji Mwema saa fulani, na ninapenda kuwa on time. Kwa hiyo nikifika pale, mteja anakuja anakuta nimeshafika na gari yangu, ananiambia utaenda na gari yangu au utaingia utaendelea na gari yako? Namwambia tuongozane tu na gari yangu, na simchaji wala simtajii gharama yoyote. Tunafika site, namuonyesha, anapenda, akimaliza saa anaondoka, sina mi naondoka. Ananiambia Charity, mbona umepotea? Niko hapa hapa Mji Mwema, njoo. Ananipa 100,000, 200,000, ananiambia kaweke mafuta. Hao ni wateja ambao sijawahi kuwaambia huwa nachaji kupeleka mtu site, lakini wale wengine unaosema tunaosema ni maskini kweli, anakupigia nataka kwenda site, mnachaji? Namwambia labda ndiyo. Shilingi ngapi? Namwambia 30,000. Ah, basi umeona?
Sasa umaskini unaozungumza Charity hapa sio fedha. Umaskini ni mitazamo. Unaona, yeye anaona kama vile nikupe 30,000 sijui ukikusanya kwa watu 10 je, alafu watu 10 kukuletea watu 10, sio 30 mara 10 mara 10, yaani kupiga tena, piga mara mwezi, piga mara mwaka, ukisema hivi iwe kashakuwa milionea. Hiyo ni akili ya kimaskini. Yaani akili ya kimaskini ukimpigia hesabu duka la Jaki au duka la Alistidi au duka la Sara, ukasema Sara unauza jinsi ngapi? Jinsi 40,000. Sema muuza tano, tano mara 40 200,000. Ukija kuuza sijui hizo 200,000, uza tu mara siku 10 una milioni 2. Mara siku 30 una milioni 6. Milioni 6 toa milioni 1 ya kula na kodi, una milioni 5 faida. Yani kumbe Sara waite pale dukani wakae na wao wauze milioni 6. Wauze njoo kaeni muuze milioni 6. Akili ya kimaskini ni akili ambayo inapiga hesabu ya figures, figures. Nyumba ngapi? Shilingi ngapi? Yani wako vile. Ndio maana Charity, nilichokuwa nataka nikufundisha ni kwamba wakati tunafanya biashara ni bora uwe na subra kuliko urukie kila mteja. Kuna mteja anaweza akakutoa nje ya reli, Kuna mteja anaweza akakushushia thamani na kuna mteja anaweza akakuingiza matatizoni kwa sababu tu hauja notice huyu mteja bado hajajitambua. Kuna wateja ambao kweli ni wazuri lakini hawajajitambua. Mfundishe kujitambua, mwambie sikiza my dear, wewe ungekuwa ndo muuza viwanja au muuza plot au muuza nyumba, alafu mimi nakupigia simu mambo, nataka site hii ya 80 kwa 80 au 40 kwa 40, naomba nipeleke hivyo. Unaweza ukatoka from now nipeleke, au hujui kama nitanunua usinunue, unaweza. Inategemea. Sasa na mimi nategemea, kwa sababu uaminifu ni barabara yenye njia mbili. Huwezi ukasema tu nataka Charity uniamini mimi mteja wa kweli, mimi nataka uniamini mimi ni muuzaji wa kweli. Hapo ndo shida ilipo.
Yes.
Hata wateja nashangaa kwa nini Jackie, Sara, Upendo, Alistidi, Abela, Biusma hamwambii ukweli. Mwambie sikiza my dear, uaminifu ni two way street. Ukitaka ni kuamini ukasema mimi ni mteja kweli nanunua, nachotaka tu niamini nitumie, na wewe sema geuza. Mimi ni muuzaji wa kweli ninauza na ninakutumia. Wewe niamini tu nitumie hela na kutumia. Kwa sababu if you don't trust me, which is mimi nimejiweka mtandaoni nina duka kabisa na uniamini. Wewe umejificha huko chumbani na mume wako au na mke wako, unataka mimi nikuamini hata hujajiweka public. No my dear, yeye ndivyo. Because sometimes in business we need to be tuwe na standard, tuwe na mipaka, la sivyo mteja atakupanda. Ndio wale watu wanasemaga mteja ni mfalme, mnampandisha hapa juu. Hivi mnajua tabia za mteja ukimwambia ni mfalme? Mnazijua? Sara, washa mic my dear. Sara,
Bili.
ukimwambia mteja ni mfalme, si anajaribisha jinsi zote duka zima,
Tena ametoka kufanya mazoezi.
na akatoka kufanya mazoezi na ana jasho. Hebu nishushie ile pale juu, anavaa.
Oh my God.
Naona kama inanishika sana kwenye mapaja. Nishushie ile nyingine pale juu, anavaa.
Yo.
Naona kama zote zinafanana. Ile ya blue iko tofauti. Hebu nione. Anavaa na yenyewe. Ah, naona kama miguuni inanibana kidogo. Kwani una zile ambazo zina nani? Wewe hujui unachokitaka, hujui unachokitaka. Wewe unataka nini?
Mzigo wangu lini?
Kuendea wapi? Lakini anajaribisha duka zima. Ndo maana ili Jackie afanye biashara, Jackie inabidi uvumilie, amini Jackie, Sara, Upendo, Abela, jivumilieni kuambiwa mna roho mbaya na mna majibu ya ovyo, kwa sababu sometimes mteja mpe limit, mwambie jinsi unazozitaka sample hizi hapa, hizi unazoziona juu ndo hizi hapa, hii ni sample ya kwanza, pili, tatu, ya nne. Ukijaribisha hizi ndo za kujaribisha, hizi nikishusha unanunua. Sasa ni mnafanyaje biashara? Mimi nataka nione hapa juu, ndo hii hapa. Nenda, nenda mama, nenda. Na Mungu akutangulie, amani ya Bwana ikutawale, nyota ya kiangazi ikumulike. Nenda, Mungu akutangulie, raba shaka shaka raba, netembea, kanyaga kubwa kubwa, nenda, kwa sababu sometimes mteja kuna saa anakutest, yani uko strong kiasi gani. Ngoja nikufundisheni kitu. Mmeshaonaga wateja wanalalamikia wafanyabiashara fulani mtandaoni, mmesikiaga eh?
Ndio.
Ndiyo mwalimu.
Je, wale wateja wanaacha kwenda kununua au wanaenda kununua?
Wanakuja.
Wanaenda tena zaidi.
Wanaenda.
Yes, wateja hawaendagi kwa mtu ambaye anachekacheka na watu. Ni sawa na, ngoja nitoe mfano, nyie kina mama mtanielewa. Nyie kina mama mnataka mwanamume labda akuoe au awe rafiki yako, lakini hautaki mwanamume ambaye yuko too much like sawa sawa, ha unaye sana ni kuwazaga. You see, sometimes unataka awe in his masculinity, like akwambia nini, acha upumbavu bwana, eh? Eh bwana, eh. Naona kibezo na nikoromea koromea, mimi sipendi, lakini bado anasema bora, lakini ananikoromea mimi. Ukiniacha mimi najijua mimi nitaharibika, bora nikoromee. You understand? Sometimes wateja wanataka uwe hivyo, be it at your territory. Jackie, nishushie hapo juu dada, sikiliza hiyo title uliyojaribisha ndio hiyo unayoita hapo juu. Kushusha, kupandisha, kushapandisha, ndio maana tukatoa hizo sample. Si ungeniambia kistaarabu, nikwambia kistaarabu hivi. Hiyo title unayoitaka huko juu ndio hiyo hapo, ndio maana tukashusha, kushusha na kupandisha.
Ila mwalimu
Ili tu aelewe, ili tu aelewe kwamba mimi niko hapa kukusaidia, ila siko hapa kuwa mtumwa wako. Wewe unataka bidhaa, mimi nataka pesa, tukutane katikati. Sio mimi nijitoe utu, nijivue nini kwa sababu tunataka pesa yako. Hapana, na wewe unataka bidhaa, katembee uchi basi. Kwa sometimes we need each other. Kwa hiyo Charity, kumpa mteja offer unless umeona ina offer.
Ndiyo mwalimu.
Jackie, kumpa mteja uhuru kuzunguka zunguka unless umeona na fit, mpe uhuru kuzunguka. Sara, unataka mteja ajaribishe duka zima, if you see fit, mpe ajaribishe, but isiwe sehemu Ya wewe kufanya biashara. You look desperate. Na desperate brands, desperate business maana yake ni cheap businesses. Yaani ukiona brand iko desperate ni cheap brand. Desperate all business are cheap. Kwa hiyo sometimes maintain your values, maintain your qualities by saying what? No. Ndio maana ukisema no utapata yes nyingi, ukisema yes unapata no nyingi. Wewe pata mteja akwambie tu unafanya delivery Mwanza? Ndio. Ah, inachukua kwa siku 3 naweza nikapata? Ndio. Ah, huwezi nipunguzia hata 30,000 ndio nikachukua. Sawa, nakupunguzia. Asante. Alafu nilikuwa nataka uweke mfuko mzuri mzuri, ufunge na box, uandike jina langu. Sawa. Alipi. Na akilipa atakutesa. But unatuma Mwanza? Ndio. Siku 3 unaweza kupata? Hapana. Siku 3 sio kweli, kwa sababu mabasi yanachelewa. Unaweza kupata siku ya 4 au ya 5 guarantee. Basi haya haya nitakurudia. Anakaa baada muda anarudi. Bambo, naomba lipa namba nilipe. Wateja unaowaambia no wanaamini una kitu ambacho kina thamani, ndio maana unakuwa unakuwa hivyo serious, unakuwa unasimamia misimamo yako. Lakini wateja wakikunotice kwamba kila kitu yes, ndio, sawa, ehe, huyu anakubali kila kitu, ndugu yangu, hapana, kuna mashaka. Wewe tu sasa hivi Charity, kutana na mkaka unamwambia nataka unioe, ndio. Uninipe kamtaji, ndio. Unipe kanyumba kangu, ndio. Nataka uwe unanifulia, ndio. Wewe unapika na unikie nazi, ndio. Wewe Charity unairisha. Huyu kaka jamani, msukule jini au you see? Sometimes ndio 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 zinaleta doubts. Abela.
Nakimbia.
Samahani mwalimu, na swali.
Ndio.
Kuna wale wateja wanakuja unakuta maybe umepungukiwa na kitu, wakauliza wakaambia hamna. Mimi tumesema yaani kwamba hakipo. Sasa ile wataichukuliaje kwamba ile duka lina bidhaa lakini baadhi ya bidhaa hazipo? Kwao kama watakuchukua wewe kama mdhaifu kwamba umeshindwa kuweka bidhaa zingine, watahama kwenda sehemu nyingine.
Umestaka
Hello?
Nikufundishe kitu cha kijinga cha kishenzi.
Ndio.
Kesho Instagram ukiingia, rekodi video ya Bella, zile bidhaa ambazo hauna sema zimenunuliwa zote. Chukua simu yako, sema asanteni jamani wateja wangu kwa kuniungusha mwezi 12. Tumemaliza sera zote, tumemaliza zote. Asanteni sana, mzigo unakuja jamani, keni oda mapema. Asante, mwe na holiday njema. Siauna hizo bidhaa Adela? Wateja wataweka order.
Ndio.
Watakwambia unaleta nini mzigo mwingine ile, nimwambie mwingine unakuja, lakini weka order mapema, pisi ni chache, kwa hiyo weka order mapema. Wateja watakuweka order. Wewe unapokaa kimya au posti kwenye social media, ina maana wateja wanakuja straight. Wakija straight wanasema haukuwa nazo, but ukiposti mzigo umeisha, regardless hujaisha, wanaamini wewe una mzunguko mkubwa. Na siku zote mwenye kingi huongezewa. Wateja wakishajua kwako zinatoka haraka haraka, wanakuja kwako kwa sababu wanaamini hazitakutana na ronya. Kuna mfanyabiashara ana mzigo wa mwezi wa 12 mwaka jana, yuko nao mpaka leo. Kila saa anakazana, jamani, mzigo wa kutosha karibuni, jamani, mzigo wa kutosha karibuni. Huu mzigo wa kutosha siutaki, kwa sababu kama uko wa kutosha, ina maana watu hawaji, alafu nitakuja muda ninaotaka mimi, kwa hiyo usinipelekeshe. Lakini wewe ukisema tu nimeuza sold out, inaniaminisha bila kwamba watu wengi wanakuja kwa sababu maybe ni safi, genuine, quality au imara, so nitakuja. Kwa hiyo kesho Adela, tengeneza video vitu ambavyo unasema vimekuwa sold out, alafu mtu akitaka mwambie mimi nauza by order only. Kwa hiyo akiweka order sasa, wewe ndo unachukua ile mtaji wake unazungusha, unampa mzigo wake. That's how you go. Na una record every process. Ukitaka kukuza biashara ndogo, tumia perception. Perception. Perception kwa Kiswahili chepesi ni uongo. Perception. Wasanii wanatumiaga perception kutengeneza birthday party zao. Unakuta wamekaa nyumbani lakini wanapiga picha ingo nzuri, unaona bonge la birthday. Ukipeleka hiyo simu walikufanya birthday unasema mbona pabaya baya hivi? Perception inajenga picha ambayo haipo. Wanasemaga wazungu, fake it until you make it. Kwa hiyo Abela, ukitaka kuuza biashara ndogo, act kama kila kitu kipo, sema unaleta pisi chache zinachukuliwa zote. Alafu una encourage wengine wanunue by saying it.
Mfano Abela sasa hivi wauzi labda Mercedes. Sema jamani, piece tatu za Mercedes zilizokuja zimeondoka, imeenda Mwanza na Arusha, ingine imekwenda Mbeya. Ha, watu wenye hela zao bwana. Na wewe kama unataka kuagiza na sisi, agiza. Mali ni nyingi, ukiagiza tunakuletea, tunakufikisha mpaka hapo, usijali. Why? Kwa sababu pisi ni chache na watu posti. Watu wana create demand kutokana na kitu ambacho jamii inakipenda. Ikiwa watu hawanunui kwako, wengine pia wanashindwa kuja kununua kwako. So hakikisha wewe unaonyesha watu kuna watu wananunua kwangu, wengine pia watakuja kununua kwako. So Abela, create that video kwa vitu ambavyo unawaambia you can order from me na mimi nitakuletea hivi vitu unavyotaka.
Sawa, asante, nimeelewa.
Jackie, una swali?
Yes, nilikuwa nataka nikuulize hapo ulipokuwa unaongelea kwamba content za repurpose. Sasa nilikuwa naweza nika repurpose kile kifuko
Yes. Yes.
au muda umeenda sana?
Jackie hapo nataka tu nikupe idea. Yaani wewe Jackie bana, hapo nataka sana repurpose vipi? Najua unaonyesha kuuliza hivyo.
Okay.
Eh? Jackie. Jackie. Hello.
Umejuaje? Kusikia mwalimu, kama ulijua. Halo,
Iko hivi, fanya hivi.
halo.
Kuna kipindi, kuna siku tuliuliza matumizi ya kile kifuko kwenye chupi za kina za wanawake, lakini watu walikosa majibu, wengine wakajibu wanavyojibu.
Okay.
Sasa tumeona tutoe zawadi kwenye hiyo challenge, kwa sababu imekuwa ni challenge kubwa. Tunataka tutoe zawadi msimu huu wa Christmas, tunakupa full na tunakupa chupi, tunakupa tight, tunakupa bra for free. Tunataka tuandike kwenye comment, je, hiyo kina kazi gani? Kama unaweza, kama huwezi basi tengeneza video yako alafu tutagi pale Jackies, alafu tuambie kifuko kina cha kazi gani. Hiyo ni content repurposing.
Sawa mwalimu, imeisha.
Wewe Jackie unakaa tu unasubiria atanitengenezea idea.
Mwalimu, ukiongea tu hivyo basi mi kesho kazi ninayo. Usipoongea tu mi kazi sina.
Na ya benki, na ya benki pia uirudie pia. Jamani guys,
Sawa.
assignment ya kesho Doris umechelewa, lakini utasikiza video itapostiwa, lakini repurpose kile ulichokifanya.
Samahani kwa kuchelewa, nimejisahau kabisa.
Nachukua repurpose kile ulichokifanya.
Nitarudia hii video.
Yes, una repurpose, but that's the assignment. Charity the same, Pendo the same, Wilson the same, Jack the same, Bella the same, Sarah the same. Turudie, tu repurpose kwa style tofauti, katika approach tofauti, kile ambacho tumekifanya. So far so good guys, niwatakia usiku mwema and tumeni mapema assignment.